Yes people, welcome back to the channel. Naitwa Navigator Chinduli. Happy New Year nyote popote pale ambapo mnatazama. So kama mnavyoweza kuona nipo zangu maeneo ya Kigamboni. Kigamboni beach ya Barakuda. Kama unavyoweza kuona maeneo ya Mji Mwema hapo ni beach ya Barakuda. Na leo watu kibao wakiwa wanasherehekea mwaka mpya. So nimeona baada ya kumalizana na ile tour yetu ya mikoa ya kusini, kabla sijaanza kwenda kwenye mikoa mingine niwapitishe katika maeneo haya huku ya Kigamboni, maeneo haya hapa ya Barakuda na viunga vyake, ili tuweze kuona 2026 inaendaje. 2025 ilikuwa na mambo mengi sana, lakini alhamdulillah tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumefanikisha mambo mengi sana kukuza audience kama unavyoweza kuona tumekuwa. Nashukuru sana nyote mnaoendelea kusubscribe. Tumefanikisha safari mbalimbali, tumeenda Tanga, tumeenda Bagamoyo, tumeenda Morogoro, Zanzibar, Dodoma, Mtwara na Lindi. So 2026 nadhani itakuwa kubwa zaidi Mungu akipenda, na tunaweza tukaenda mbali zaidi hata international. Yeah. Hapa nimeokota hili tunda, unaijua hili? Yapi kwenu mnahitaji? Sisi kwetu tunaita kungu. So huku chini ndo Barakuda. Sasa hivi ni jioni kama unavyoweza kuona, mimi niko nataka nisepe niwapitishe. Hii hapa ndo first day ya 2026. Ya, na mambo ndo kama yanavyokuwa hivi. So niandikie kwenye comment hapo chini, kwako wewe mwaka 2025 ilikuwaje? Mambo yalikuwaje? Kitu gani umekipenda katika chaneli yetu? Ikiwa leo tumeanza siku ya kwanza na video hii nadhani utakuwa unaitazama, sijui utakuwa utaitazama lini, lakini leo ni tarehe 1 ninavyorekodi video hii na ni majira ya saa 12 jioni. Unaweza ukaona Kigamboni iko very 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 busy, ya watu wengi wakiwa wanaelekea huku na kule. Hapa ni maeneo ya Mji Mwema, Barakuda ama Maweni. Yeah. So twenzetu, niandikie hapo chini leo tupige story tu wakati tunauanza mwaka wa 2026. Wewe unadhani vitu gani ambavyo vinatakiwa kufanyiwa emphasize, kufanyiwa mkazo ili tuweze kukuza audience yetu, na unadhani kwamba tunatakiwa kwenda wapi na wapi zaidi na nini ambacho tuboreshe katika vlog zetu. Kama unavyoweza kuona Kigamboni bwana inabadilika. Na hizi hapa ni viwanja vya pili kutoka beach plot. Unaweza ukaona majengo yanavyojengwa hapo, business nini sijui hapa itakuwa hill, business hill hii hapa inajengwa maeneo haya. Yep. Na barabara hii huku ukinyoosha moja kwa moja Victown, Kibada ya ukienda kukona mbele. Lakini mimi nataka twende huku hapa. Twende huku ambako ukirudi hivi unaenda kutokea feri Pweza Beach na maeneo mengine kama haya. So it is what it is. Yeah. This is Kigamboni katika siku ya kwanza kabisa ya mwaka 2026. Yeah. Niambie kipindi hicho nyinyi mlikuwa mnasherehekea vipi sikukuu kama hizi hapa? Yeah. Mimi nakumbuka back on the days kipindi hicho niko Mtwara. Sana sana mimi nimekulia Mtwara, kwa hiyo mwaka mpya nyingi zilikuwa zinanikuta Mtwara, chache chache sana zilikuwa zinanikuta Dar. Labda nikija likizo ya mwezi wa 12, lakini nyingi zilikuwa Mtwara. Tulikuwa tunapiga sana baruti. Tuna ya na vitu vingine kama hivyo. Sana sana tulikuwa tunapiga baruti yule mwezi wa 12 yote ule mpaka kuamkia mwezi wa kwanza ni baruti tu, na baruti tulikuwa tunatengeneza kwa kutumia vitasa, lakini pia kwa kutumia spoku za baiskeli, spoku za pikipiki, plug za pikipiki. Oh, ilikuwa balaa. Yeah. Lakini siku hizi mambo yamekuwa advanced, watu hawatumii tena baruti, wanatumia something kama tunaweza tukaita zile flies. Yeah, flies fulani hivi za kisasa. Lakini zamani ilikuwa ni baruti za kienyeji. Kwa hivyo yeah, this is first day evening, first evening of 2026.
2026. Yeah. Kwa hivyo hapa ngoja tuendelee tuweze kuona mambo yatakuwaje. Mambo yatakuwaje. Ngoja tuvuke hapa ili tuweze kuona. Ya haya maeneo niliyokuwepo kama nilivyokuambia yanaitwa Maweni. Ukinyosha hivi huku unaenda Pweza Beach, lakini ukirudi hivi huku hii barabara moja kwa moja inaenda inakutoa mpaka darajani. Ya darajani. So na mitaa mingine japo ni mbali kutokea hapa, lakini twende tupite upande huu. Kwa hiyo kwa huku chini huko ndo beach huko. Unaweza ukaona kuko bize, huko ndo beach, lakini sisi tutakuwa tunaelekea upande huu. Kwa hiyo tuendelee kupiga story, niambie hapo chini. Mwaka mpya kokote uliko mnasherehekea vipi sikukuu hizi hapa? Kama uko Tanzania, uko Kenya, Rwanda, Burundi, Amsterdam, uko Uholanzi, Manhattan na maeneo yote ya dunia, Australia, kuna watu wanatazama kutoka Australia, kutoka South Africa, kutoka UK. Niandikieni inakuwaje huko vibe. Kama unavyoweza kuona huku ni maeneo ya Kigamboni, vibe kama lote huko maeneo ya beach. Maeneo haya huku, lakini bado watu wengine wanaendelea kukimbiza issue za biashara, unaweza ukaona wamefungua kama kawaida. Kwa hiyo mambo yanakuwa bien kabisa. So it is what it is here in Dar es Salaam. Hii ikiwa ni siku ya kwanza ya mwaka, hapana, niongeze, ikiwa ni siku ya kwanza ya mwaka 2026. Sijajua video hii utaitazama lini ya, lakini imerekodiwa siku ya kwanza ya mwaka 2026 ya kuonesha hali ilivyo katika jiji la Dar es Salaam, hasa viunga hivi hapa vya Kigamboni ya. Kwa hivyo wewe niandikie unaonaje, mnasherehekea vipi sikukuu za mwaka mpya au sikukuu yoyote ile ya mwisho wa mwaka na mwanzo wa mwaka huko uliko, niandikie nami nitapata kusoma bila tabu yoyote ile. Yeah. Wawa. Lakini kama nilivyokuambia watu wengine wanaendelea kukimbiza mali, yeah, kukimbiza biashara na vitu vingine kama hivyo. Sasa hivi ni jioni, siwezi kupita sana katika vichochoro kwa sababu tunajua ni jioni hapa. So ili tupate view lazima tupite huku barabarani tuweze kuona mambo yanaendaje. Yeah. Alafu hii hapa kwa nini matofali bure? Matofali bure inakuwaje? Yeah. Yeah, so huyu jamaa ili bango kila sehemu lipo limeandikwa matofali bure. Sasa nataka niweze kujua kwa nini anasema matofali bure. Inakuwaje? Na hapa nilipo ni maeneo haya huku ya Maweni. Kama kawaida. So hivi ndivyo ilivyo mwaka mpya katika viunga hivi hapa ya Kigamboni. Lakini tuombee dua wote ambao wametangulia mbele za haki, ambao wameshindwa kuona mwaka huu wa 2026 kwa sababu hii ama ile. Lakini pia tuchukue nafasi hii kuwapongeza Taifa Stars kwa hatua moja walioipiga, ijapo hatujashinda mechi yoyote katika michuano ya AFCON, lakini tumefanikiwa kwa mara ya kwanza kufuzu as best loser katika hatua ya 16 bora. So hatuchukui hii, we don't take this for granted. Yeah, hatuchukulii yani kama kitu tu cha kawaida, ni kitu ambacho kikubwa kwetu. Yeah, tumefuzu, tumeingia 16 bora, na mambo yanakuwa very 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 well. Kwa hivyo hongera, lakini pia pole kwa Uganda kwa kuishia pale walipoishia. Tulikuwa katika group moja, lakini bahati haikuwa kwao. So 2027 mwakani, yani maana yake tutakuwa tunaandaa kwa pamoja Tanzania, Uganda na Kenya. Yeah, so Nadhani katika mataifa haya hapa mpaka sasa Tanzania ndio taifa pekee ambalo limefanya vizuri katika AFCON kulingana na hizi rekodi. Ya, kwa hivyo hivyo ndivyo ilivyo. Hivyo ndivyo ilivyo. Ya, so kama unavyoweza kuona, hii ndiyo jioni ya kwanza ya 2026. Ya, nikiwa niko Dar es Salaam baada ya kumalizana na Kilwa, Lindi, Mtwara na viunga vyake. So niandikie hapo chini, wewe unaionaje maeneo haya ya Dar es Salaam? Oya, hawajampata sema wametoa hela ya usafiri, wametoa gari lakini wametoa. Wametoa hela ya usafiri lakini tumeondoka nayo. Ya, so unaweza ukaona hapa kuna daycare. Ya, na watu wako, wanafunzi wako likizo sasa hivi. Wanafunzi wako likizo, so unaweza ukaona kidogo mambo yamekuwa nani. Lakini pia niandikieni hapo chini mngetamani labda niende katika mkoa gani. Ikiwa ni mapema hii Januari, na tutakimbize kimbize Januari, ikiwezekana tuweze kupiga zoni nyingine, zoni ya kusini tayari, japo nimeona watu wana suggest tuende Ruvuma au Songea, zile ni nyanda za juu kusini, tutatenga kipindi kingine cha kwenda huko. Yeah, so niambie mngetamani tuende wapi? Yeah. So huku ni maeneo ya Maweni, Kigamboni.
Lambalamba 200 karibuni, lambalamba 200 karibuni gorofani. Lambalamba 200 karibuni, lambalamba 200 karibuni gorofani.
Hapa juu wanauza lambalamba gorofani kabisa, afu wanauza lambalamba 200.
Lambalamba 200.
Yeah. Hayo ndo maisha yetu yalivyo. Ikiwa leo ni jioni ya kwanza ya 2026. So maisha ni mazuri sana, tunamshukuru Mungu. Yeah. Tumebuli the harshest. Na tumeanza na maisha mapya Tanzania. Yeah. Kwa niandikie hapo kitu gani ambacho kimekufurahisha katika kipindi kile ambacho kimepita katika chaneli yetu hii, na unadhani hii 2026 nini tukifanye ili mambo yawe mazuri zaidi? Ya, niandikie hapo chini kwenye comment. Ungetamani tuboreshe nini? Maboresho, mambo yenu ambayo mnaniambia ya kuboresha ndio ambayo mimi nayafanyia kazi na tunaendelea kupata vitu vizuri zaidi. Napenda sana comment za kuniambia niboreshe kitu fulani, niende sehemu fulani, hizo zinakuwa zinanipa mimi mwanga wa kufanya zaidi ya kwa ubora. So usiogope kuniandikia hapo chini kwenye comment. Inawezekana nisijibu, lakini naona na naweza nikalike na mara nyingi nazijibu. Kwa hivyo wewe wala usiogope, niandikie. Kama nilivyokuambia, leo itakuwa tofauti kidogo, sitapita vichochoroni kwa sababu ni jioni hapa kama unavyoweza kuona, na watu wakiwa wanasherehekea mwaka mpya. Ya, kwa hivyo unaweza ukaona vibe linakuwaje. Huu ni mtaa wa Mvumoni kama unavyoweza kuona pale pameandikwa. Hiki hapa mtaa ulioingia hapa ni Mvumoni. Ya. Bwana, huku kuhusu vyumba nisikudanganye, huku vyumba vinaanza 60,000. Vinaanza 60,000. 60,000 kupanda juu. Kwa mfano mitano kwa mimi geto ambalo nakaa ni la 60,000. Lakini ni kidogo, kichumba kidogo, chumba choo. Ya, yani hicho ukiweka kitanda na mtungi wako wa gesi, vyombo viwili, hamna pa kuweka sofa. Hamna, yani imeisha hiyo kwa masela ambao tunaanza maisha. Ndio hiyo 60,000. Lakini ukitaka chumba kidogo ambacho unaweza kuweka TV pale, ukaweka dressing table, ukaweka vitu viwili vitatu, ni kuanzia 80,000 maybe, na ni vya kutafuta zaidi ni kuanzia 100,000 ya Kigamboni. Aha. Vipo vya bei rahisi lakini sasa vidogo, lakini ukitaka vya uhakika ni kuanzia 100,000 kupanda juu. Yeah. Kwa hiyo kama unahitaji kuja kukaa Kigamboni ndio hivi. Lakini uzuri wa Kigamboni bwana ni safe. Unaweza ukaona kwamba mambo ni mazuri, hakuna usela usela ule wa kizamani sijaona Kigamboni. Yeah, so Sema tu kitu kimoja tu, wametunyima barabara nyingi za mitaa. Yaani kama wakitupa barabara za mitaa kama zile zilizokopo Temeke, maeneo ya ukanda ule wa Buza, Tandika kule Yombo au Kijichi. Kudadadeki. Kigamboni itakuwa Masaki. Ya. Kwa ndio hivyo. Nahitaji kusikia kutoka kwenu. Mmesherehekea vipi sikukuu hii? Siku hii ya kwanza kwako imepitaje? Na ungependa nini tukiboresha katika mwaka huu hapa wa 2026? Mikoa gani ambayo unatamani tuifikie mapema iwezekanavyo baada ya kumaliza mikoa ya kusini? Ikiwa hapa sikutaka kuacha hivi hivi leo, nimeamua niwapitishe katika viunga hivi hapa vya Dar es Salaam wakati tunaendelea kusubiri wakati tunaendelea kusubiri kwenda sehemu zingine. Ya, lakini kwa hapa hivi unaweza ukaona garden moja kali. Ya, ila hii hapa ni nyasi bandia hizi. Hamna maajabu, ni nyasi bandia. Ya, garden moja kali hapa ya nyasi bandia. Ya, nadhani unaweza ukawa unaona. Ya. Kwa hivyo niandikie wewe ungependa nini kifanyike katika mwaka huu hapa wa 2026. Ya. Na mkoa gani ambao ungetamani tuweze kufikia mapema iwezekanavyo. Ya. 2025 God is good, Mungu amejalia tumefanya mambo makubwa sana katika 2025. Kwangu mimi nashukuru sana, ndio ulikuwa mwaka wa monetizations. Walau nianze kupata hela ya kununua kahawa. Lakini pia kwangu mimi 2025 umekuwa ni mwaka wa mafanikio kwa kuitembelea mikoa mingi. Na nimepata experience, nimepata kujua watu wa jamii tofauti tofauti kwa sababu nimeenda kaskazini, mashariki na kusini. Kwa hivyo angalau bado magharibi ya na maeneo mengine. Kwa hivyo walau nimeongeza exposure. Sio mbaya. Kwa hivyo sio mbaya kama navyoweza kusema. Lakini leo hii ndio siku ya kwanza ya 2026. Niandikie hapo wewe kwako imepitaje siku hii hapa. Hapa panaitwa Reality Express Fast Food. Ya, so unyama sana. Kama nilivyokuambia ni jioni kama unavyoweza kuona kuna hii hapa mitaa ya Mwembe Nyuki kama unavyoweza kuona pale Mwembe Nyuki hapa. Mwembe Nyuki, so ni unyama sana. Hii ni Kigamboni wakuu. Unaweza ukaona huku ndo mtaani. Ya, viunga vyetu, maeneo yetu ya kujidai huko. Ya, unaweza ukaona plot hizi hapa hizi, kama una pesa unaweza ukaja kuulizia. Plot nyingine hapa ina minazi ko. Kama una pesa pia unaweza ukaja kuulizia. Ya, ukaja ukaulizia. So niandikie hapo experience yako ya kusherehekea mwaka mpya inakuwaje katika eneo lako. Ya. Kama nilivyowaambia mimi sifagilii sana issue za mwaka mpya kwa sababu nishavuka huko. Ya, mimi nishavuka. Lakini way back ya tulikuwa tuna kipindi hiko niko mkoa, tulikuwa tunapiga sana baruti. Kama nilivyokuambia tu kitasa kile kinawekwa njiti zile za kibiliti, piga sana baruti. Ya, maeneo ya TTC Mtwara kule. Ya, na Kiangu, maeneo haya yote nilikupitisha huko, piga sana baruti she. Lakini kwa sasa hivi watu hawapigi baruti zile za kienyeji za spoku za nini, wanapiga baruti za hizi hapa za kisasa tunaweza tukasema. Yeah. Lakini huge construction unaweza ukaona zinaendelea ndani ya viunga vya Kigamboni. Kwa hiyo unaweza ukaona mwenye building permit project proposed Wala hospital. Hii hapa ni hospital ya Wala inajengwa hapa.
Kwa hivyo unaweza ukaona huduma za kiafya zinapatikana kwa kiasi kingi Kigamboni. Yeah. So karibuni Kigamboni mje kuishi. Mnaweza mkaona fursa zipo nyingi maeneo haya hapa. Yeah. Lakini huku hapa hii barabara ipo under construction. Na hii hapa ni ujenzi huu utakuwa wa lami. Yeah, hii barabara itakuwa inajengwa kwa kiwango cha lami kuelekea huku, lakini hapa kuna sheli ya GBP. Yaani unyama sana maeneo haya Kigambonino. Kwa hivyo hivi ndivyo ilivyo wakuu. Na huku ndiko nilikotoka, ukianzia kule Barakuda. Yeah, so ni unyama sana. Ikiwa ni first day ya 2026. Yeah. So niandikie hapo chini. Niandikie hapo chini mwaka 2025 umeendaje kwako, na leo ikiwa ni siku ya kwanza ya 2026 unaonaje dira yako ikoje? Tutatoboa au tunafanyaje? Yeah. Kwa hivyo hivyo ndivyo ilivyo. Ninavyopenda Kigamboni, wamejenga kwa mitaa kama unavyoweza kuona. Yeah, kwa hiyo unaweza ukiwa na gari lako unaweza ukafika na ukaenda kuishi. So nyama sana. Yeah. This is Kigamboni for you. Yeah, ikiwa ni 2026. First evening of 2026. Yeah. Hii ni jioni ya kwanza ya 2026. Ha, ni hatari sana. First evening of 2026 in Kigamboni. Nyama sana. So, mimi naendelea kusoma komenti zenu hapo chini. Niambieni nyinyi mnafikiria nini katika safari yetu ya ukuaji katika vlogging ya mwaka huu 26. Mungu akijalia, mipango ni mikubwa ya kuweza kutembea katika mikoa mingi kadri iwezekanavyo. Ya, kama nilivyotangulia kusema kwamba mwaka 2025 tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa kuitafuna Dar es Salaam, tumegusa Morogoro, Mtwara na wilaya zake, Lindi na wilaya zake kadhaa, Dodoma, Tanga, Zanzibar, Pwani ambayo ni Bagamoyo. Yeah, so 2026 inatakiwa tuongeze kasi kuanzia mwanzoni. Kwa hiyo kama una chochote cha kuweza ku contribute, ikiwa ni moral au ni material support, unaweza ukafanya ili tuweze kufanikisha hilo. Unaweza ukanipa ushauri wa nini cha kufanya, kwa contribute a cup of coffee, kikombe cha kahawa na mambo mengine kama hayo, ili tuweze kufika mbali zaidi, na uniambie nini hasa tukifanye katika vlog zetu. Unaweza ukaona haya mabangaloo haya. Oa, so poa Kigamboni hapo. Ha? So poa. Kwa hiyo na huku hapa Afya House. Oa, so poa. Kwa hivyo niandikieni ili niweze kufahamu. Ya, kwa sababu tupo katika ukuaji. Tupo katika ukuaji wa fani hii hapa ama eneo hili hapa la vlogging. Ya, huku ndiko tulikotoka kama unavyoweza kuona, lakini huku ndiko tunakoelekea. So ni nyama sana ya Dar es Salaam. Hapa ni nini? Hapa ni watu wa jimu, hapo unapiga jimu, watu wa physical fitness. Ukitaka unaweza ukaenda pale ukapiga. Ya, kwa hiyo Kigamboni is lit, naweza nikasema. Na bado viwanja vipo shehe, nisikukatishe tamaa, viwanja vipo vingi sana Kigamboni. Ni wewe tu hela yako kuweza kuja kufika hapa na kufanya huge investment kwa kununua hivyo viwanja na kuweka makazi. Na nakwambia Ukiwa na nyumba Kigamboni, alo, hautajutia. Nyumba Kigamboni watu wanagombania nyumba. Ya, kwa hiyo kupata wapangaji ni swala la dakika chache tu. Sometimes inatokea hata ikiwa kama ikiwa bado nyumba haijaisha, watu wanapanga. So this is Kigamboni for you. Hapa mbele yangu kuna plaza hii hapa, inaitwa AB Plaza. Aha. Hapo kwa upande wangu huku kuna shule hii. Yeah, I think ni government school. So hii ndio jioni ya kwanza ndani ya Kigamboni. Kama hii ndio mitaa yako, drop comment yako chini hapo tuweze kujua sifa hasa za mitaa hii hapa. Lakini majengo marefu yanaendelea kujengwa hapa na pale. Ni jambo kidogo linatia moyo. Hii ni AB Plaza. Nadhani unaiona vizuri sana. Yeah. AB Plaza Super Med Pharmacy. Yeah. Naona mengine kama haya. So kipindi hichi hapa kidogo nimesizi, nimetulia kidogo Dar es Salaam baada ya kumaliza na vlog ya za Mtwara, ile ziara zetu za Mtwara, nimesizi kidogo da, lakini mambo yanaenda alhamdulillah. Yeah. Kwa hiyo nikaona siku kama ya leo nisiwache hivi, niwapitishe walau muweze kuona katika viunga vyangu vya Kigamboni. Mwaka mpya umepitaje? Yeah, japo kwa uchache. Kwa hiyo ndio niko viunga hivi hapa. Yeah. Kwa hiyo niandikie maoni yako hapo. Wewe unadhani nini kiboreshe? Nikiboreshe katika vlog zangu mwaka huu hapa wa 2026. Na mikoa gani unadhani natakiwa kuipa kipaumbele katika mwaka huu hapa wa 2026? Yeah. Mimi nitasoma comment zako na sio kusoma tu, nitazifanyia kazi ya ili tuweze kupata kitu kilichokuwa bora zaidi. Yeah. Lakini kama nilivyokuambia, kama wewe hii ndio mitaa yako pia, niandikie hapo chini. Niandikie hapo chini. Soma comment yako bila shida yoyote ile. Yeah. Huku ndiko tulikotoka. Na hapa ndipo tulipo. Yeah. Tuendelee kuitafuna Kigamboni. Baby, kama kawaida. Hii ndio kutokea wapi?
Inatokea barabara kubwa ambayo inaenda feri na inayoenda darajani.
Hapo. So, niona kwanza niulize pale nisije nikapotea hapo. Yeah, unajua daa hii nayo. Lakini ndio nipo katika mwelekeo sahihi. Dar es Salaam. Kisota, hii mitaa ya Kisota. Basi hakuna shida kama hii mitaa ya Kisota. Hakuna kilichoharibika. Hakuna kilichoharibika. So lakini hapa kuna duka la keki. Yeah. Unaweza ukafika hapo ukanunua keki na mambo mengine kama haya. So kama wewe hupendi kelele kelele, Basi Kigamboni ni sehemu ambayo inakufaa. Unaona majengo mabangalo haya. Bangalo hilo hapo. Unaweza kufika Kigamboni na ukaishi maisha hayo ya utulivu na amani bila shida yoyote. So hadi wakati mwingine, mimi naitwa Navigator Chinduli. Hii ilikuwa ni the first ever video of 2026. Yeah, hii ni special, tunaita evening special ya 2026. Subscribe, comment, share, like, niambie tufanye nini 2026. Hala.